Jamani wapenzi, mambo vipi? Jamani, kama kawaida, wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nimerudi Mama Mbea, mimi Mama Mbea nimerudi tena. Upo wale ambao walishaanza kuacha kufua chupi, sasa mama, nimerudi. Anza kufua wewe. Oh, hizo wiki zijazo zitakuja mambo nyingine ile kubwa kubwa. Anza fua mama, kama hujanyoa ukasema uko unafanya break, sasa nimerudi mama, hebu anza kunyoa. Kwa sababu hutaweza kaa hapa ukaniangalia kama wewe umeshaanza kuwa mchafu. Lakini leo na haraka kidogo. Nitaenda kuongelea kitu kimoja tu kimenikera, kwa sababu leo nimekaa mimi kwa gari, nimeshuka nimeenda sokoni, ni karibu ni nini? Ni karibu nizimie. Kaja huyo dada kapendeza. Jamani, dada ananuka ile siku kunukia perfume, ile kunuka perfume mpaka nikaona mimi kichwa kinataka kupasuka. Nikasema leo nimepata topic mpya ya kuongelea. Mama, perfume ni nzuri sana. Lakini mama, hebu tuangalie ni jinsi gani tuitumia hiyo perfume. Mama, perfume haipuliziwi kwa nguo. Hiyo ni mwiko. Ukipulizia perfume kwenye nguo inakaa dakika 2, dakika 1 inapotea. Nguo hainuki tena. Umeona eh? Kuna sehemu maalum za kupulizia perfume mama. Na wasema sehemu maalum wote na sehemu maalum kwenye uchi mama, uchi uache kabisa na perfume, kwa sababu mimi nakwambia ukiweka perfume kwenye uchi alafu ule uchi unakuwa unanuka. Oh, hiyo itakuwa ni laana. Kwa sababu kama hiyo uchi inanuka, alafu wewe uchukua perfume weka juu. Mimi sitaki kuongelea kitu. Mimi nimeongelea kitu hiki sana. Nimeongelea misitu, nimeongelea, mimi sitaki kuongelea hiki kitu. Leo tunaacha hapo. Mimi tu nataka kusema kwamba uchi wako omba uache kabisa na hiyo perfume. Hiyo perfume isije kabisa huko. Lakini sasa najua mtu anajiuliza, ha, huyu naye sasa tufanye nini? Kitu kizuri mama. Hebu nisikilize mama. Uko Tanzania wewe mama? Wajua udi wewe? Mama kanunue kijinini, kijichungu kidogo. Ukinunua kile kijichungu kidogo, mama weka moto. Nunua udi, kuna udi wa aina nyingi sana. Najua watu kenda kununua udi, kimwambia baba mimi nataka udi. Mume wangu na mimi mwenyewe tufurahi, atajua udi gani unaotaka. Mama chukua ule udi weke kwa juu katika ile kigai kidogo, ile kichungu. Nenda kaoge mama. Sasa kuna wale wengine ataenda kule na ile chupi ya duka bado ataenda kukaa kwenye udi. Wajameni, hebu toa hiyo chupi rusha huko kaifue. Fua hiyo chupi oga, alafu ndio ufanyie kitu ya udi. Basi tena ukisha nimeishia wapi hapo sasa? Ukishaoga mama, bado ukiwa bafuni, usiache kila siku mume wako aone vitu unavyofanya. Hivi vitu ni vitu vya wanawake kisirisiri, umeona? Hizo ni yaani ni vitu vya mshangao mume wako hata na nini atukwa macho. Mpaka ukiona kitokea tukakisikia tu harufu anasema mama uko wapi? Hebu tuanze mambo sasa. Naona sasa hata uonekane uko wapi mama. Umenielewa? Basi mama unakaa juu ya nini? Ya ile udi. Acha ule mvuke. Acha ile moshi ingie direct. Mama wewe utanukia. Umenisikia? Utanukia wewe mashallah. Hizo biashara za kuchukua perfume hapa na mguu mwingine kule ajipulizia mama, ache hiyo kitu. Hiyo kitu haipo. Kuna wale watu wanaweka kwa makwapa perfume. Mama, perfume yatafuta nini kwa kwapa? Wewe kwa kwapa afuga nywele ziko hizo ndefu. Kwapa afuga huku pia nywele, halafu ule ujaosha ujaoga siku mbili. Halafu tena waja wewe wapaka perfume. Halafu hiyo perfume inavunukia mimi jameni. Perfume inapasua vichwa. Hebu kata na hiyo perfume, mbona achana nayo kitu. Achana hii kitu. Achana hii kitu huko ndani au huko. Hebu achana nayo kitu. Wajameni. Haya sasa ngoja nikwambie wapi unapaka perfume. Najua tena kuna watu wamekaa. Sasa unaye sasa sisi tuweke wapi perfume? Kama uko kota tuhitaji na kama. Mama, hiyo weka kwa kichwa yako. Perfume haipo kwa uchi wala kwa kwapa. Acha hiyo kitu. Perfume unajipulizia hapa mama. Umeona hii kitu? Hii kitu kimhagi mtu anakuwa anapata ile harufu ya ile perfume. Umesikia? Ile perfume yaja hapa. Yaja hapa. Ile perfume yapigwa humu. Umesikia? Lakini kuna wengine wanapenda sana hata kupiga humu. Anaweka perfume humu na humu. Ile ukimsalimia mtu mashallah hapo sasa. Sasa nini? Kuna watu wengine najua watakuwa wamesemaje? Sasa mbona mimi perfume naweka huko? Unajua kwa nini ni hatari kuweka huko perfume? Wajua wewe au wakapa wasema. Hapa umeona hii kitu, hapa kuna mshipa mkubwa wa pita. Na hii katika hii perfume kuna vitu gapi ile ndani ya perfume?
Kemikali za nyingi, ndio maana utaona watu wengine wanakuwa na akili mbovu kwa sababu ya perfume. Ile perfume inaingia ndani ya mifupa, ndani na kopo, ndani ya mishipa unakopo una akili nzuri. Hebu acha hiyo kitu, acha pulizia perfume huko, acha hii kitu pale pale. Alafu kitu kingine, ukitaka perfume ikae muda mrefu, inukie sana, mama chukua mafuta. Chukua mafuta Vaseline au mafuta ya mgando ambayo mazuri, paka kidogo tu ile sehemu ambayo unapulizia, paka juu, alafu paka perfume. Basi mama, hiyo perfume itakaa muda mrefu, utanukia muda mrefu. Lakini kama mama wewe unanunua originali, itanukia tu hata siku 5. Sasa kama wewe ununui nini kila siku unanunua zile ambazo sio original. Aya mama, ukikaa dakika sekunde 2 ishaisha. Najua ndio unasema sasa sisi tusiona hela, tukinunua perfume hizo zinauza gharama. Mama, una perfume ngapi ambazo hazina maana nyumbani? Umeweka vichupa kutoka pale mpaka pale, vyote vyauzwa shilingi ngapi? 10 10 10 10. Hebu zijumlishe hizo 10 alafu kanunue perfume ya maana moja. Ah, wajameni. Kitu kingine cha pili nitaka kuongelea ni kwamba wamama wapendwa, mara ya mwisho niliwaambia ni kuhusu nini kubabuka. Lakini nikisema kubabuka, sio kubabuka tu usoni. Unajua wakati wa baridi, ikianza baridi unakuwa unababuka sana hata sehemu za siri, au baada ya kujinyoa, au baada ya kuoga. Lakini unajua huku kuna mafuta yake maalum. Hata kama kuna mafuta mengine yapo, lakini mafuta mengi yanakuwa na chemical nyingi sana. Lakini kama mimi natumia mafuta kama haya hapa, kuna mafuta haya yapo ya sehemu za siri unajipaka. Na hizi zote hizi vyote ninavyoonyesheni, baada ya muda mfupi mnaweza mkanunua kwangu au mkaniandikia, nitakuwa na nini na wajibu maswali. Kwa hiyo kitu ni nzuri sana ukiwa unajipaka ile sehemu ya juu ya uchi. Mama, sisemi kama ukachukua hiyo mafuta ukaingize ndani kule. Hiyo unapaka tu kwa juu mama, kwa sababu nini? Ngozi inakuwa imekauka. Hii ngozi ya huku ni soft, ni laini, inababuka kama tu ya usoni. Sasa kuna wale wengine ana cream za usoni hata 20, lakini huko chini hata hajui hali yake. Huko chini ushaanza kulia na kulia, lakini yeye hajui habari yake, ananunua vitu vingine tu. Mama wewe usoni na huko ni kitu hii moja. Ukipoteza hiyo wewe si mwanamke tena. Sasa si mnakumbuka nilionyesha hii kitu, eh? Najua mtakuwa mnasema tumesahau. Hebu acha hiyo habari. Si nakumbuka nilionyesha. Sasa hii kitu watu watakuwa wanauliza hichi kitu cha nini? Hii kitu ya kukojolea wewe. Hii sio kitu ya kukojolea au ya kutapikia au sijui ulichowaza wewe, mimi sijui. Hii kitu si unajua jamani, mtu ukiwa labda umenenepa sana, halafu tena baadaye umekonda. Kuna kupo ile mnaita selo kwenye mapaja, kwenye mikono. Basi hii kitu inasaidia sana kwa sababu sio kila mtu yote anaweza kulipa hela ya kufanya operation au kufanya vitu vyovyote. Basi hii kitu ni nzuri sana, rafiki zangu wote, hata mimi saa nyingine huwa naitumia sana. Hasa wao ukiwa baada ya kujifungua mtu unakuwa ulikuwa mnene, alafu ile unakuwa tena mwembamba tena, unakuwa unatoka ile seros kwenye mapaja, mikononi, hata usoni, huwezi jua. Basi hii kitu ni nzuri sana. Jinsi ya kutumia. Jinsi ya kutumia, unanunua mafuta ya nazi ambayo mazuri yako natural, sio yale Kiswahili yale mafuta, yaani mazuri yale yaliyo natural, mafuta ya nazi. Hata mafuta ya olive, lakini mnachukua mafuta ya nazi mimi napenda zaidi. Kwa hiyo unapaka ile sehemu yenye nini, ile waves, ile yenye cells, alafu na unachukua hii, umeona hii? Hii inakuwa inanyonya, si umeona? Inavuta. Ukifanya hivi inakuwa inafinya. Basi ukifanya hivyo unakuwa nini? Ukifanya na ukiweka mafuta kwanza, ukifanya hivi inakuwa inavuta, lakini inakuwa inateleza. Alafu ina nini? Inalainisha ile ngozi na kupo ngozi inakuwa nini? Inakuwa sawa. Kwa hiyo ile ngozi inakuwa haina nini? Haina matuta. Kwa hiyo kitu inasaidia sana. Yaani sana mimi inasaidia sana baada ya kuwa na watoto, nitumia tu hii hapa tu na nini sehemu yote ikapo nini? Si, unaona? Iko soft, hata kwenye mapaja kote iko soft. Nitumia kitu hii tu. Ni kazi kwako mama. Haya sasa sijaongea nini? Naona mtu anasema, "Hey, huyu mwanamke jamani anaongea kama kasuku, anaongea haraka haraka Tanzania kalia sindano." Ndio na mimi mama Jumamosi mimi naenda kufanya shopping. Leo ni shopping. Tena nimesahau kuambia. Mama nilikuwa Tanzania. Unajua nikisema nilikuwa Tanzania unajua ni nini? Huwezi ukaenda Tanzania alafu ukarudi hivi hivi. Tanzania si unajua kuna Tanzanite. Si unajua? Basi mimi nikasemaje? Na mimi naenda kupata moja. Jamani Tanzanite tujivunie Tanzania, mambo babu kubwa. Tanzanite iko kila sehemu.
Nunua kidogo, hata kama ile ndogo tu, lakini una nini unajivunia umo nini cha kwenu kutoka nyumbani Tanzanite. Umeona hiyo? Yaona pesa mimi sasa, mimi shangingi wenu mbea, ngoja niondoke. Sasa vile nina mambo mengi ya kufanya, unajua watoto, mama ukiko mama una mambo mengi. Jumamosi ndio Jumamosi yako unafanya mambo kibao. Lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe ukae kwa varanda ukuanza kuongea umbea. Mama, leo Jumamosi hebu chukua time na mume wako. Kama uenda kazini ukirudi mama, weka chakula kizuri mle, mabusu matende, kaoge na mumewe mama, eh? Tengeneza maji mama, rushia rushia hata vijirozi ndani. Mwambie sweetheart, leo tunaenda kuoga wote. Sasa kama kuna wale wanaume wa Kiswahili, ah, kwa nini nikaoge na wewe? Kwa nini sitaki leo mimi na kazi nyingi. Baba, hebu acha Uswahili. Nenda kaoge na mkeo. Ah, shaona matako mengine kwa Instagram, mimi sijui wapi. Nonsense. Haya sasa mama, message yangu ya leo wapendwa, wanawake wangu wapendwa. Jamani mama, ishi maisha yako. Wewe kama walala chini, wewe kama walala nje, mama, hayo ni maisha yako. Wewe kama una sofa, huna nini, ile kitu uliyokuwa nayo umenunua kwa hela yako mama. Ishi, jivunie, jikubali. Wewe ni mzuri kama ulivyo mama. Wewe ni mzuri hivyo hivyo kama ulivyo, hata uhitaji kujiangalia kuja kusema kwa nini yule mzuri, kwa nini yule mzuri. Hapana mama, wewe ni mzuri tu. Cha muhimu ni kujikubali na ujipende. Umeelewa mama? Mimi nawapendeni sana. Tena tuonane tena, nimerudi. Tutaendelea kusutana mpaka muone mbaya. Nawapendeni sana wa nini? Wanawake wa mimi. Mimi nawataka wanawake wa mimi, nawapendeni sana. Hebu ninachoombea kuongea hapa sasa hivi, gari mume wangu anasema, baby, are you coming or not? Ndio nakuja. Sasa mimi tutaona nini wiki ijayo. Wiki ijayo kuna mambo babu kubwa, mimi nakuja kwa nini? Kuwaletea mambo mazuri. Ah, lipstick naona nitakuwa nimeuliza, hii ni MAC, alafu nimechanganya na Rihanna Fenty. So Fenty Beauty is nice. Ni nzuri sana. Hebu nisianze kuongea mimi Kiingereza. Ah, mimi sitaki kitu yule mtu Mtanzania anaanza kuongea Kiingereza. You know this, you don't like this, no. Hapana, mimi nakwenda kuongea hadi Kihehe mimi nakijua eti. Haya kamwene kamwene mapembero. Haya. I love you guys. Now nimeongea Kiingereza. Jamani wapendwa, nawapenda. Tutaongea nini wiki ijayo? Nawapendeni mno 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 mno. Bye.